Banda letu hili lina urefu wa mita 18 na upana mita 6, ambao tunasimamisha keji kwa pande mbili. Upande wa kwanza tunasimamisha keji ya kuku 1000, na upande wa pili inasimama keji ya kuku 1000. Hiyo ndio inaweza kubeba keji ya kuku 2000. Kama ambavyo unaonelea, kazi inaendelea, tuko kwenye 60% ya kazi na keji yetu inaendelea kutengenezwa. Kama ambavyo unaiona, ina mfumo wote wa chakula. Tutaendelea kuweka mfumo wa chakula, mfumo wa mayai, mfumo wa kinyesi pamoja na mfumo wa kukaa na kunywea maji. Hayo yote yanaendelea kujengwa kwenye hii keji. Lakini katika hii keji ndio tunawaambia kwamba zinatumia kufuga kuku aina tatu. Wanaanzia kufuga kuku wa chotara, kuku wa mayai yaani layers, na kuku wa nyama yaani broiler. Kwa hizi keji zinahusika, keji ni moja, lakini unaweza ukafuga kuku aina tatu kama ambavyo nimekuelekeza au nimekueleza hapo mwanzo. Kwa hiyo tunaendelea kukwambia hii ni mfumo mzuri ambao tunakushauri sana kama we mkulima uutumie ili uweze kukunufaisha na kukutoa kule ambapo unatamani kufika, au kufuga kuku kisasa, kuacha kufuga kienyeji ambayo itakupelekea kukua katika ufugaji wako. Tunapatikana katika mikoa yote. Kazi tunakuja tunakufanyia, tunakupigia gharama, fence tunajenga, banda tunajenga, mpaka tunakukabidhi keji iliyosimama. Tunakukabidhi. Kwa hiyo hizo kazi tunafanya sisi. Kwa hiyo wewe uliopo Dodoma, wewe uliopo Dar es Salaam, wewe uliopo Tanga, Tanzania kwa ujumla, tunafika na hizi kazi tunafanya kwa uaminifu mkubwa na wakati mwafaka. Faida za hizi keji zina faida nyingi sana. Mojawapo ni kwamba inatumia sehemu ndogo, lakini unaweza kufugia kuku wengi. Lakini faida ya pili kwamba inapunguza management. Kama ambavyo nimekuambia, hii ni banda la kuku 2000, lakini unaweza kuhudumia au vijana hata au leba, ukatumia vijana wawili hata au mmoja, mtu ambaye anaweza kumanage vizuri kuombea na kule kufugia chini. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, inapunguza magonjwa. Kuku hali kinyesi wala yani maji ambayo yamechanganyikana na kinyesi au chakula ambacho kimechanganyikana na kinyesi, kwa sababu mfumo wetu unajielezea. Kuna mfumo wa chakula unajitegemea, mfumo wa maji unajitegemea, na mfumo wa kinyesi unajitegemea. Kwa hiyo kuku hacontaminated na kinyesi au na maji machafu. Lakini kitu cha tatu pia ni ubora, kama ambavyo unaiona ni keji bora na ina survive kwa muda mrefu. Tunakwambia yani kufanya maintenance angalau hiyo miaka 15 mpaka 20 unaweza ukafanya maintenance ya hii keji. Kwa hiyo hiyo miaka yote unakuwa unafuga tu, unaingiza kuku na kutoa, keji inasimama vile vile. Lakini faida ya nne, inafugia kuanzia vifaranga, hauna haja tena ya kuandaa buruda. Kwa hiyo unapokuwa na hizi keji una vilelea vifaranga kuanzia siku ya kwanza, kile ambacho kimetoka kutotoleshwa unakilelea kwenye keji. Kwa hiyo pia ni faida ya nne. Faida ya tano ni vifaa ambavyo vinapatikana kote, sisi tunakuja kutengeneza. Kwa hiyo hakuna ugumu, sisi tunasafirisha, hapana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni available kila sehemu, kinaweza kupatikana. Sisi tunakuja kutengenezea sehemu kokote ambapo wewe unahitajika. Kwa hiyo hiyo ni rahisi, hamna haja sijui transport, sijui unasafirisha, hapana. Sisi tunakufuata huko uliko. Kwa hiyo hizo ni baadhi, na zingine unakutana nazo. Masuala ya mayai kupasuka, hapana, kwa sababu kuna system nzuri ya mayai kuyapata, na mayai pia kutokuwa contaminated na kinyesi au na uchafu, ambayo pia inakidhi kwenye soko. Mtu akiliona yai inakuwa ni safi na inakidhi viwango vya sokoni. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida za keji, na nyingine nyingi ambazo wewe ukiwa nayo unaziendelea kuzigundua siku kadiri ya siku ambavyo zinaendelea. Karibu tukuhudumie.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.